Info Channel, subscribe now.
Jina langu naitwa Daktari LUDOVIC Christian Manege. Nimekuja kwenye mkutano huu kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, ambaye alikuwa awe mgeni rasmi kwenye shughuli hii, lakini kwa heshima na taadhima amepata udhuru dakika za mwisho na ameniagiza nije nimwakilishe kwenye mkutano huu muhimu unaozungumzia mambo ya risks. Risk ni viashiria vya mambo mbalimbali ambayo yapo katika utekelezaji wa majukumu ya kila siku, iwe ni kwenye uchumi, iwe ni kwenye viwanda, iwe ni kwenye shughuli zozote za kijamii. Na swala hili ni muhimu sana. Ukichukulia sasa hivi tunakwenda kwenye uchumi wa viwanda, na uchumi wa viwanda una mambo mengi ambayo ndani yake yanatakiwa lazima yaangaliwe kwa ufanisi zaidi. Na moja ya vitu ambavyo vinatakiwa viangaliwe kwa ufanisi zaidi ni viashiria ambavyo vinaweza vikaleta matokeo hasi katika utekelezaji wa majukumu ya kila siku. Na viashiria hivyo vinaweza vikaathiri utekelezaji mzima wa uchumi wa viwanda, ikiwemo matumizi mabaya ya fedha za umma, utekelezaji mbaya wa miradi ya umma na shughuli zingine zote ambazo zinahusiana na kuendeleza jamii. Sasa mkutano kama huu ni muhimu sana. Ndio maana Mheshimiwa Waziri angependa sana kuja kuhudhuria. Na mkutano huu ni muhimu sana kutokana na kwamba teknolojia zinabadilika sasa hivi. Na kwa sababu teknolojia zinabadilika, viashiria ambavyo vinaweza vikaleta athari mbaya kwenye uchumi wa nchi vinakuwa ni vikubwa sana. Kwa sababu ya mabadiliko ya teknolojia, watu nao wanakuwa wabunifu zaidi. Na watu wanapokuwa wabunifu zaidi, wanatafuta mbinu za kuweza kutafuta mianya ya kuathiri uchumi, aidha kuleta fraudi kwenye matumizi ya pesa za umma au kudororesha mwendelezo wa shughuli za kiuchumi ambazo zinafanywa. Kwa mfano, ninyi mmekuwa mashahidi, serikali ya awamu ya 5 chini ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ni kwamba amekuwa akitilia mkazo sana katika uendezaji wa shughuli za kiuchumi na hatimaye kuendeleza maisha ya Watanzania wote. Sasa bila kuwa na uangalizi mkubwa sana wa pesa za umma, pesa zinaweza zisitumike vizuri. Kwa hiyo semina kama hizi ni za kuwaelimisha watu au kuwajengea uwezo watendaji, hususan both upande wa serikali na kwenye private sector, ili waweze kuwa waangalifu zaidi katika utekelezaji wa majukumu yao na hususan katika matumizi ya fedha za umma. Kwa hiyo wanajengewa uwezo kwa njia moja au nyingine ili kuweza kutambua viashiria vyenye athari mbaya kabla havijatokea. Kwa hiyo hii semina hii umuhimu wake ni kujaribu kuwajengea uwezo wahusika katika kutambua viashiria vyenye athari mbaya kwenye matumizi mabaya ya pesa za umma kabla havijatokea. Sasa tumekuwa na mazoea ya kuona kwamba wale wakaguzi wa ndani na wa nje ndio wanafanya shughuli hizi, lakini kabla wakaguzi wa ndani na wa nje hawajapitia kwenda kukagua miradi au pesa za umma, ni lazima kuwe na wataalamu wanaoweza kugundua kwamba kabla hatujafanya shughuli hii, je, nini viashiria hatari ambavyo vinaweza vikaleta athari mbaya kwenye utekelezaji wa miradi. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuwajengea uwezo hawa wataalamu ili waweze kutambua viashiria hatarishi ambavyo vinaweza vikaleta athari kwenye utekelezaji wa mipango ya serikali na upande wa private sector, ili hatimaye tuweze kufikia hatima yetu ya uchumi wa kati kupitia viwanda. Hilo ndio dhumuni kubwa, na naomba nishukuru sana kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri kuja na mimi kuja kushiriki katika semina hii. Asanteni sana.
Gangana's Info Channel, subscribe now.